Naam, karibu tena mtazamaji. Washikadau wa elimu katika kaunti ya Busia wanatilia shaka miundo msingi ya kufanikisha mtaala wa CBC wakati wanafunzi wa gredi ya 9 wanapojiandaa kuingia katika gredi ya 10 mwaka ujao. Wakizungumza katika chuo cha walimu cha Busia, washikadau hao wameirai serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu ili malengo ya mtaala huo mpya yaafikiwe.
Kwenye hafla ya 16 ya kufuzu kwa walimu katika chuo kikuu cha Busia, matayarisho kabambe ya kufanikisha gredi ya 10 kwenye mtaala wa CBC yalitiliwa mkazo. Mhadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii Dr. Robert Wafula pamoja na mkurugenzi wa chuo cha walimu cha Busia Douglas Barasa wameitaka serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu, haswa katika kuajiri walimu wa kutosha.
Tunapoendelea kusatiti maagizo ya uajiri walimu, wahakikisha ya kwamba wabuni nafasi ambazo ziko sipewe kila mtu bila ubaguzi, kila sehemu ipewe nafasi yake ili wapate nafasi ya kufunza, because kila sehemu ya hii ya Kenya kuna walimu wamehitimu, na tunataka kuona kwamba uajiri upewe uwazi na kwa njia ya wazi ili kila mtu apate nafasi yake ya kufunza na kupata kazi.
What we need is just capital. Na tunahitaji pia uweza wa support ya serikali, wale vijana ambao wanavumbua vitu watafutiwe soko kule ng'ambo ili waweze kwenda na kuuza na kupata mali. Na kile nitaomba ni kwamba kumekuwa na changamoto ya funding in the 844, na tukiendelea hivyo CBC itakuwa mbaya sana kwa sababu is a practical curriculum. Wanahitaji vitu vingi waweze kufanya practically. So ni kuomba kwamba maandalizi yawe kabambe ili tukifika mwaka ujao tuweze kuingia katika grade 10 tukiwa tuna maandalizi mazuri. Mwanzo mzuri utatusaidia kuendelea vizuri.
Wakati huo huo, mtaala huo umesifiwa kwa sababu ya kuwapa fursa wanafunzi kugundua talanta zao mapema. Walimu wakihimizwa kuwa macho ili kutambua talanta za watoto na kuzikuza.
Kazi ya walimu katika karne ya 21 sio kufundisha na chaki ubaoni, ni kujaribu kutambua talanta za watoto, kuzilea na kuwafanya ili wawe bora jinsi walivyoumbwa.
Wahimiza wazazi tu waendelee kushirikiana na walimu ili wawasaidie wanafunzi wapate zile sehemu ama wafanye zile sehemu ambazo wangependa kufanya, kwa sababu wazazi wana jukumu kubwa la kusaidiana na walimu kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanapata sehemu ambazo pathways ambazo wangependa kufanya.
Kadhalika, wameitaka serikali kuwa na uwazi katika uajiri wa walimu ili kila mwalimu aliyehitimu ananufaika na ajira.
Tunapoendelea kusatiti maagizo ya uajiri walimu, wahakikisha ya kwamba wabuni nafasi ambazo ziko sipewe kila mtu bila ubaguzi, kila sehemu ipewe nafasi yake ili wapate nafasi ya kufunza, because kila sehemu ya hii ya Kenya kuna walimu wamehitimu, na tunataka kuona kwamba uajiri upewe uwazi na kwa njia ya wazi ili kila mtu apate nafasi yake ya kufunza na kupata kazi.
Aidha, walimu wa chekechea waliofuzu wameiomba serikali iwape ajira, wakipendekeza sekta ya ECDE kusimamiwa na serikali ya kitaifa. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Na mtazamaji, tukisonga mbele kwa